Basi tukiendelea sehemu yetu ya tatu juu ya shaka. Nini maana ya shaka in Hebrew? Nini maana ya kuabudu? Na unaabuduje? Maana ibada ni tendo. Tumeona mahali pa Matendo ya Mitume ile sura yetu ya 25. Nitarudia na ule mstari wetu, sura yetu ya 10, I'm sorry, Act of the Apostle chapter 10 verse 25 to verse 26. And as Peter was coming in, Cornelius met him and fell down at his feet and worshipped him. He fell down before the feet of Apostle Peter, the arch-apostle. And what he did, he worshipped him. Even the Gentile Cornelius, he knew a meaning of a pure worship before God. But for him, because of the Gentile, the Greek, he applied the same culture to the humans. But see, Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Neno kusujudu ni kuabudu. Akamsujudia nani? Akamsujudia Kornelio. Angalia mstari wa 26. But Peter took him up, saying, "Stand up, I myself also I am a man." But Peter took him up and said, "Stand up, I also I am a man." Mimi pia ni mwanadamu kama wewe, ninayestahili kuanguka mbele ya miguu ya huyu aliyenituma kwako na kumsujudia na kumwabudu yeye pekee. Ni watumishi wangapi leo wameshindwa kujua maana pure ya kuabudu? Maana a pure worship, ibada ina mambo mengi, lakini a pure worship, hitimisho ile worship ni watu kupomoka mbele ya uwepo wa Mungu na kumsujudia. Na ndio maana kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza anasema ameweka miguu duniani ili tumwabudu yeye, tumwabudu yeye, tumwabudu yeye. Nilikuelezea ndugu zetu waliiga hii desturi bila kujua maana yake nini. Ndio maana Nabii Isaya akaweka wazi, Mungu ameweka miguu yake duniani ili tumsujudie na kuishika miguu yake. Kama vile Kornelio alipopomoka mbele ya miguu ya Mtume Petro, na Petro akasema, hapana, usiniabudu mimi wala kunisujudia, mimi ni mwanadamu kama wewe. Anayepaswa kusujudiwa ni huyu Yesu ambaye amenituma kwako, huyu Yesu aliyefufuka, huyu Yesu anayeishi na kututumia sisi kwa ishara na maajabu. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, aliyeshinda mauti na kaburi. Kumbuka viongozi wote wa dini wapo makaburini mwao, lakini mmoja tu aliyeshinda mauti, Yesu, maana yeye ni Mungu. Kifo kisingeweza kumshikilia kuzimu, na yeye ndio anayestahili kuabudiwa. Na ndio maana baada ya kufufuka tu, ile Ufunuo Yohana, Mathayo 28 mstari wa 8 mpaka 9 inasema wanafunzi wake wakamsujudia, wakaishika miguu yake wakamsujudia. Na wala Yesu akuambia msinishike miguu wala msinisujudie, maana na mimi ni mwanadamu kama ninyi, bali aliwaambia hakika huu ni wakati wenu umefika wa kuniabudu. Na kisha akawaambia nendeni mkawaambie ndugu zangu, wanafunzi wangu, kwamba nakuja huko niliko pia, na wao watanihakikisha na kunisujudia. Kwa mara ya kwanza tunaona katika Agano Jipya Yesu akisujudiwa bila kuambiwa msini inukeni kama Petro, msishike miguu yangu, maana mimi ni mwanadamu kama nyinyi, bali aliwaambia yes, huu ni wakati wenu wa kuniabudu, wa kuniabudu, kwa sababu Yesu ni Mungu naye ndio anayestahili kuabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu alishinda mauti na akampokonya Ibilisi mamlaka ya uhai wetu, mamlaka ya maisha yetu, mamlaka ya umilele wetu. Yeye ndiye pekee mwenye anayestahili kuabudiwa, kusujudiwa na kushikwa miguu yake na kusema bila wewe sisi hatuwezi. Wewe ndio chanzo cha uhai wetu, wewe ndio chanzo cha uzima wetu, wewe ndio chanzo cha ushindi wetu. Hatuwezi mshinda Ibilisi pasipo wewe. Angalia tena kipengele chetu kinachoendelea. Nini maana ya kuabudu? Tunaendelea mahali pale. Na unapaswa kuabudu kwa jinsi gani? Ndio hiyo, fall before the presence of God and bow down. Angalia Matendo ya Mitume ile sura yetu ya 14 na mstari wetu wa 8 mpaka 15.
14 8 mpaka 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 8 mpaka 15. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. And there sat a certain man at Lystra, impotent in his feet, being a cripple from his mother's womb, who never had walked. Na uko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa, hajaenda kabisa. Anga mstari 9. The same had Paul speak, who stared fastly, behold him, and perceiving that he had faith to be healed. Mtu huyu alimsikia Mtume Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamtazama macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, ana imani ya kuponywa. Mstari 10. Said with a loud voice, stand upright on thy feet. And he leapt and walked. Akasimama, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda zake. 11. And when the people saw what Paul had done, they lifted up their voice and said in the speech of Lycaonia, the gods are came down to us in the likeness of men. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. 12. And they called Barnabas Jupiter, and Paul Mercurius, because he was the chief speaker. Wakamwita Barnaba Zeu na Paul Hermes, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. 13. Then the priest of Jupiter, which was before their seat, brought oxen and garlands, and the gates would have done sacrifice with the people, who have done worship, other translation, with the people. See, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Akataka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Na mstari wa 14. Which when the apostle Barnabas and Paul heard of, they rent their clothes and ran in among the people, crying out. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele. Verse 15. And saying, sirs, why do ye these things? We also are men of like passions with you, and preach unto you that ye should turn From this vanity into the living God, which made heaven and the earth and the sea and all things that are therein, wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja nanyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Angalia hawa watu walipomwona mtume Paul na Barnaba, walimwita mmoja Zeu, mwingine Yeo. Maana yake kwamba baada ya ule muujiza, ule kiwete ambaye alikuwa ameteseka zaidi ya miaka mingi na watoto wake, baada ya Petro kumwombea na kutembea, wakasema no, miungu ametushukia kwa mfano wa wanadamu. Kwa hiyo hata yule kuhani wa ule mji ambaye alikuwa kiongozi wa dini, wakasema sisi na dini yetu hatujawahi kuona miujiza kama hii, hakika hawa ni miungu. Akaandaa mwanang'ombe na akaandaa maua na sadaka ili wafanye ibada wa mabudu mtume Paulo na Barnaba. Lakini angalia tendo ambalo mtume Paulo na Barnaba waliotenda. Wakachana nguo zao, wakawa uchi wa nyama, wakaingia katikati ya hekalu la kusanyiko na kuambia, ndugu zetu, msitende hivi, maana nasi tu wanadamu kama nyinyi, hatupasi kusujudiwa wala kuabudiwa. Tunafanya hivi kwa sababu ya injili ya Yesu Masihi. Yeye ndio ametuma kwenu, yeye ndio anayestahili kuabudiwa. Yeye alisulubiwa, akafa, akafufuka. Na mkimwamini huyu Yesu Masihi, mtafanya kama sisi tunavyofanya na mtatembea na ishara na maajabu. Maana Yesu amesema kitabu cha Yohana ile sura ya 12 akasema, aniaminie mimi, naam kazi nizitendazo, naam kubwa kuliko hizo atazitenda. Kwa maana yake yeye ndiye Mwokozi. Na kwa nini anasema kwamba ni Mwokozi na yeye ndiye Mungu wa ulimwengu anastahili kuabudiwa? Sababu Mungu wa kweli huwa anathibitisha uweza wake kwa ishara na maajabu. Ndio maana hata baba zetu wakati wa Musa na Haruni, kile kitabu cha Mwanzo ile sura yetu ya 4 mstari wa 30 kuanzia 9 inasema Haruni na Musa wakahubiri Injili na kisha wakaamini wana wa Israeli, na kisha wakazionyesha ishara na maajabu mbele yao, wakaona mambo makubwa ya Mungu. Maana Mungu lazima adhihirishwe kwa Injili na kwa maajabu ya kweli ya kudumu. Na walipoona vile, wakaamua kumwamini huyu Mungu wa Israeli, Yehova Elohim, Yeshua Amashia. Na kisha baada ya kumwamini wakamsujudia, wakasema kwa kuwa ameona mateso yetu ya utumwa huu, wakapomoka wakamsujudia. Na ilikuwa automatically, walikuwa hawajui nini maana ya kusujudu, lakini automatically katika moyo wao waliweza kuona miguu ya muumba wao, wakamwona Mungu katika mbingu juu mbinguni na miguu iko chini, wakasujudu wakamwabudu. Sababu tendo la kuabudu ni automatically, maana Mungu mwenyewe ana manifest himself. Sababu tofauti ya ibada ya kidini na ibada ya kiroho ni hii ya kwamba Mungu ana manifest himself. Mungu ana initiates himself with a human, and our work is to respond to him through worship, through bow down, through worship him. Ana initiate himself kwetu na sisi ni kurespond kwa huyu Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunaona mahali hapa Mtume Paulo akaambia no, sisi nasi wanadamu kama nyinyi, tunahubiri habari njema za Yesu Masihi ambaye huyu ni Mwokozi na ni Mungu wa kweli. Alipo kaburini yuko hai. Mkimwamini huyu, ishara hizi, maajabu hii, miujiza itaonekana. Na ndio popote pale inapohubiriwa injili ya kweli ya wokovu wa Yesu Kristo, huwa mara zote ishara na maajabu lazima viambatanane. Kwa nini? Ili watu wasipoamini kwa neno, waamini kwa ule uweza. Na hii ni ishara masubuti inasema kwamba Yesu si mtume, Yesu si nabii, Yesu si kuhani, Yesu si mwinjilisti, Yesu si mwalimu. Yeye ni Masihi, ni mfalme, mtawala na mwokozi wa walimwengu. Mfalme, mtawala na mwokozi wa walimwengu. Yeye ndio mmiliki wa roho zetu. Kwa a pure worship is a shakai, yani ni kubow down, kupomoka na kusalenda mbele za Bwana. Lakini hauwezi salenda mpaka macho yako yafunguke umuone Mungu mbele yako. Utaiona miguu ya Mungu. Ndio Isaya anasema duniani ameweka miguu yake ili kila anayefunguliwa macho amuone miguu ya Mungu iko duniani na asende juu ya hiyo miguu yenye nguvu na uweza. Shakai in Hebrew. Nini maana ya kuabudu? Na tendo gani naashiria hii ni ibada? Ni kusujudu na kushika miguu.